Huwezi ukaona kinywa alafu ukauliza mdomo uko wapi.
Mwenyekiti, safari inaonekana sio maneno bali ni utendaji tu.
Hilo ndio jambo kubwa. Vitendo vinazungumza zaidi ya maneno.
Mashabiki wamefurahi baada ya matokeo ya leo ambayo yamemalizika, lakini pia wamefurahi kuona performance bora. Kwenu nini kama viongozi mnawaahidi nini mashabiki kuelekea katika mechi zinazofuata?
Tutaendelea kufanya vizuri, tutaendelea kujipanga kuhakikisha tunajenga timu. Wachezaji wengi zaidi wataendelea kuja na tunawatumia wachezaji tulionao, hatuna shaka.
Mwenyekiti, tueleze namna ambavyo mchezo huu uliteka hisia za watu wengi ikizingatiwa kwamba ilikuwa suluhu lakini ilibidi ipatikane ushindi peke yake. Namna ambavyo mchezo huu ulikuwa ukiendelea, ulikuwa una hali gani mwenyekiti?
Siwezi kuelezea hali iliyokwisha pita. Tunaelezea hali iliyokuwepo sasa. Tumeshinda, tumewafunga na tutamfunga yoyote mwingine.
Goli la nani limekukosha zaidi mwenyekiti?
Yes! Ha?
Goli la nani ambalo limekukosha zaidi?
Magoli yote mazuri. Magoli yote yamefungwa na wachezaji wa Simba. Siwezi kusema goli zuri goli baya. Kuna mahala pa kuzungumzia goli zuri. Asante.
Ile kauli ya Mkapa toki mtu, kauli ya kwa Mkapa toki mtu, Simba unaendelea. Ile kauli ya kwa Mkapa toki mtu, Simba mmeonekana kuitumia vizuri. Je, inawapa faraja kiasi gani na performance ya wachezaji leo?
Simba ni timu kubwa, nimeshasema. Simba ni timu kubwa, inacheza na timu kubwa zingine na inashindana katika mazingira magumu na kufanikiwa. Na ndio hilo jambo kubwa. Washabiki wa Simba wana moyo kama wa njiwa. Hawa waliokuja leo ndo washabiki wa kweli wa Simba.
Baada ya Elie Mpanzu, Simba imetinga tayari makundi. Baada ya Elie Mpanzu, tutegemee nyota gani mwingine kuja ndani ya klabu ya Simba?
Sio nyota tu, hata mwezi itakuja.
Yes, huyo ni Murtaza Mangungu, ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club. Hivyo ndivyo ambavyo anatamatisha mazungumzo yake na watu mbalimbali hapa katika viwanja hivi.
Mangungu safi sana.
Simba kashinda, mnafurahi.
Yaani unaona leo Mangungu anabebwa juu juu, anafurahi. Na mimi ndio nilikuwa nakitaka.
Ulikuwa unataka kuona?
Yaani mimi nimefurahi kushinda hawa kwa sababu hao wangebwamizwa humu ndani, Mangungu asingekuwa anabebwa, Mangungu angetolewa na nanilium na maaskari. Yaani mimi nimefurahi leo wakatolewa pale pale wanapoishiaga robo finali.
Umefurahi kuona kwamba Mangungu hajasema au umefurahi kwa Simba kushinda?
Nimefurahi kuona wanamshangilia Mangungu.
Lakini sio Simba kushinda. Lakini sio Simba kushinda.
Na Simba nimefurahi kwa sababu wangetolewa saizi. Huko mtaani tusingepata furaha. Huko mtaani tusingepata furaha. Yaani pangechimbika huko mtaani.
Unatarajia kuziona wapi timu zako?
Mimi naona wakiishia pale pale wanapoishiaga
Rumo ama kuja Dar es Salaam akawa ameyakanyaga.
Yaani waliingiwa na hofu tangu zamani. Unapocheza timu walishaambiwa Simba timu aina gani, walishaambiwa National Ahly, walishaambiwa na Wydad Casablanca, waliambiwa na RS Berkane, wakaambiwa na AS Vita na timu zingine kubwa kwamba ukienda kwenye ardhi ya Tanzania kama hujashinda kwako usitegemee kupata ushindi. Na wao Yesu, umeona leo namna ambavyo tulikuwa bora kuanzia jukwani mpaka ule uwanja, tumejiandaa kushinda. Winning mentality yetu ilikuwa na kushinda. Kila mmoja alipewa nafasi leo ilikuwa onyeshe uwezo kwamba nataka mchezo na hatimaye kusaidia timu. Na wao yes, tumshukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa kushinda na kufuzu group stage ya robo final ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mara ya sita, manake kwa miaka 6 mfululizo.
Tumezoea kuiona Simba ikijaza uwanja hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini leo hii imekuwa ni tofauti. Hiyo kwako imekaaje, Dr. Hamisi?
Watu walikuwa wengi sana, isipokuwa ni maeneo madogo tu, maeneo mawili, eneo la huku juu kidogo na eneo katikati. Walikuwa wengi isipokuwa watu nadhani walikuwa wanaangalia. Unajua timu yetu ndio kwanza tunajenga timu, tumesajili wachezaji wapya wengi, robo tatu ya timu ni timu mpya, lakini leo watu walikuwa labda waamini kama tutafanikiwa. Umeona mpaka Elie Mpanzu umemwona jukwani pale, amekuja kuiona timu yake.
Sio maneno tena kuhusu.
Niliwaambia juzi, nikamwambia bwana Mzibi mzee wa Cuba, Dr. Mohamed Hamisi mzee wa Cuba. Niliwaambia juzi nikamwambia bwana Elie Mpanzu tumemsajili kwa miaka 3 kutumikia klabu ya Simba na leo atakuwepo jukwani. Sasa nimemuona leo pale. Sasa maana yake nini? Tunatengeneza timu ya ushindani, timu ambayo itakuwa inakwenda away inapata ushindi, inakuja nyumbani inapata ushindi kama hivi ambavyo unaona. Ndio maana Tumemwongeza Elie Mpanzu na kupa za kiume zingine. Faisal Abdalla Fetoto na yupo mbioni kujiunga Simba. Philip Kizumbi kutoka TP Mazembe naye yuko tayari kujiunga Simba. Muda wote tutamtangaza hapa kama ambavyo umemwona Elie Mpanzu alivyotua hapa leo Benjamin Mkapa.
Simba ijayo itakuwa ni Simba namna gani?
Hii Simba ni Simba hatari. Tunachukua kombe la Afrika lote.